Dada, habari? Salama tu anti, vipi? Salama tu anti. Samani, kuna yule dada ambaye alikuwa anauza vitumbua hapo kwenye kona. Eti umeshamuona hivi siku za karibuni? Unamuulizia Mwajuma? Ndiyo. Mwajuma, mbona siku hizi hata hapiki tena miogo? Aliacha. Aliolewa Mwajuma, kwani una taarifa? Taarifa ninayo dada yangu, ila nikimpigia simu hapokei, sijui kwa nini. Na pale alipokuwa anakaa mwanzo aliyehama, na shida naye sana yani, nahitaji kuonana naye. Unaweza kunielekeza alipoolewa? Unaona hii njia, nyoka moja kwa moja mpaka mwisho, utakuta uwanja wa mpira wa shule ya msingi. Sasa nyuma ya hiyo shule utateremka kidogo mpaka bondeni, kuna nyumba hivi imejitenga, rangi ya bluu. Yaani ukifika tu hapo ndo hapo anapoishi sasa hivi. Yaani Mwajuma jamani, ana vituko. Angejua ni jinsi gani lilivyo na shida naye. Yaani nina shida naye kweli yani, lakini ndo hivyo, apokee simu zangu. Au ndo ndoa mpya? Ndo hivyo dada, si unajua tena mjini ndoa mpya. Kwa hiyo yani kutokupokea simu usimlaumu hata kidogo. Yaweza kaa yuko na mume wake, utajuaje? Mambo ya mjini tena hayo. Asante dada, ngoja nitaenda tena, naenda sasa hivi maana nina shida naye kweli yani. Sawa, safari njema.
Karibu mama, karibu ukae.
Sijaja kukaa hapa. Mbona unaenda kinyume na makubaliano yetu? Tulikubaliana hivyo.
Kivipi mama?
Mbona Mwanahamisi anaishi pale nyumbani na dada yako juu? Kwa nini anaishi pale? Hayo ndio alikuwa makubaliano yetu eh?
Unajua mama, unajua mama, Mwanahamisi ana mimba yangu.
Ndo hicho hicho nilikuwa nataka nisikie. Eti nini? Kwa hiyo pale ndo kituo cha kulelewa wanawake wajawazito? Kama na mimba yako kama mwanaume wewe, kwani usimtafutie sehemu ya kuishi? Au ungempeleka kwenu?
Lakini mama, tulikuwa tumeshaongea na mke wangu na yeye ndo alisisitiza Mwanahamisi aje pale nyumbani. Kwa hiyo sikuona haja ya kuweka pingamizi.
Yule mwanangu umempofusha na mapenzi. Yule mwanangu anakupenda sana, ndo maana mjinga mjinga hatumii akili. Sasa mimi mama yake nipo macho. Usije ukatudanganye hapa. Wewe bado una mahusiano na Mwanahamisi. Tena una mahusiano naye haswa. Inawezekana vipi dada yako aje pale nyumbani? Amekuja kufanya nini pale?
Amekuja kwa ajili ya Mwanahamisi kumwangalia mpaka pale atakapojifungua.
Eti amekuja kwa ajili ya Mwanahamisi. Hivi unajisikia vizuri wewe? Yaani ulete mwanamke wako tena mwenye mimba na bado haitoshi ukamleta dada yako pale. Sasa nikiondoka hapa, wale watu wameshaondoka pale nyumbani, utajua pa kuwapeleka. Wapeleke kwenu, si una kwenu wewe? Vipi? Yaani umesahau ulikotoka. Umefilisika, umepoteza kila kitu kwa sababu wanawake zako. Unamchezea mtoto wangu, lakini sio mimi. Sitaki ujinga kabisa. Mume wangu, kila kitu kipo sawa. Mbona umeingia umekasirika namna hiyo?
Unajua na kuheshimu sana na sijawahi kukukosea heshima hata siku moja, japokuwa nina madhaifu yangu kibao. Ina maana wewe ndio umeenda kumwambia mama yako amfukuze dada yangu hapa ndani? Ina maana kila kitu cha ndoa yetu unaenda kumwambia mama yako?
Mimi sijamwambia mama kitu chochote. Alikuja hapa kumkuta dada yako. Wewe unafikiria angefanyeje? Na unamjua mama, lazima angekasirika. Na kweli amekasirika sana. Kwanza aliniita akanisema kama nini.
Kwa hiyo kwenye ndoa yetu tunaendesha na mama yako, si ndio hivyo?
Yaani leo kaniuzi sana. Amekuja pale ofisini na kuanza kufoka sana. Yaani ananifokea mimi kama mtoto mdogo, hata kama sina pesa. Muda mwingine nachoka kunyanyasika.
Ona, sio hivyo mme wangu, usikasirike. Mama unamjua. Yeye alikuja tu hapa ghafla, hata kuniambia na kumkuta dada yako hapa. Mama anasema anaogopa asijirudie aliyotokea nyuma. Mama hakuamini kiufupi, na mimi ni mtoto wake. Wewe unategemea nini?
Mimi nimemuoa mama yako au nimekuoa wewe?
Hata hivyo msimamo wangu bado uko pale pale. Mi dada yako kwa kweli aondoke tu hapa. Mimi unanichanganya ujue. Mara ya kwanza Mwanahamisi, sasa hivi tena dada yako. Mi sitaki bwana, afu dada yako ananitukana kweli yani. Kila nikikatiza mara mgumba, mara uzai, yani sitaki, mi nachoka. Mi kwa kweli dada yako aondoke. Simtaki hapa, mwambie aondoke.
Una uhakika dada anaweza kafanya hivyo?
Juzi tu hapa katoka kunitukana. Ananiambia mi mgumba, mi sizai, mara namuonea Mwanahamisi wivu. Kwani humu ndani tunaishi maisha ya ukewenza au sijaelewa? Yaani muda mwingine mimi napata wasiwasi kwa kweli.
Lakini wazo la Mwanahamisi si ndio lilileta au?
Ndiyo, nilileta wazo la Mwanahamisi na nimefanya hivyo kwa sababu mimi nakupenda na unajua. Yaani nakupenda sana na unaniumiza kila siku. Niliona Mwanahamisi akikaa kule na wewe unahitaji mtoto. Ni bora tu nimlete akae hapa ili tuweze kumwangalia kwa ukaribu zaidi. Lakini unaichukulia kama advantage kwangu. Mimi nahisi tu bado una mahusiano na Mwanahamisi. Yaani kila nikikuangalia tu. Yaani unajua mimi sikuelewi kabisa. Umesahau vitu vyote vile nilivyokufanyia.
Nakubali unanipenda mke wangu, lakini nachoka manyanyaso. Kila siku unanikumbusha nilikotoka. Mimi ni mtu mzima, najua nafanya nini. Mwanahamisi anahitaji uangalizi maalum, na unajua kabisa ni jinsi gani namhitaji huyo mtoto. Kwa umri wangu mimi nahitaji mtoto, kitu ambacho umeshindwa kunipatia. Mwanahamisi ameweza, mwache nimpatie mtoto, kisha tutamlea huyo mtoto.
Mpaka lini lakini haya? Kwanza tutaaminije kama mtoto ni wa kwako?
Ndo tusubiri azaliwe sasa. Akizaliwa tutajua kila kitu.
Sawa, mimi Mwanahamisi naweza kumwangalia. Kwanza anajiweza yule. Ujauzito sio ugonjwa. Mimi nachotaka tu dada yako aondoke. Ananitukana sana, sitaki.
Sawa, nitamwambia dada aondoke, ila sitaki kabisa umgombeze wala kumnyanyasa Mwanahamisi kwa sababu ya mtoto aliyoko tumboni. Nadhani unanielewa.
Mume wangu, naona umekataa kabisa kwenda kwa mke mkubwa. Yaani umeganda tu huku. Alafu Zaya ananipigia simu kweli yani. Nenda. Kwa kweli sina hamu kabisa ya kwenda kwenye ile nyumba. Ile nyumba inawaka moto. Basi sina nikakuuzi bure mume wangu. Ka nipike ule alafu ule tena, au unasemaje? Ama kweli sasa hivi nimeoa. Acha mambo yako bwana. Kwani mwanzoni ulikuwa hujaoa? Nahisi niliingia kwenye mahusiano ambayo sikupaswa kuingia. Oh, ulitegemea mtu? Hapana, mimi hata sijuani na majirani. Mbona hata sitokagi ndani. Atakuwa nani huyo? Wanaweza wakawa wauza dagaa waga wanasumbua kweli. Pita, mlango uko wazi.